Kufuatia kusambaa ama kuvuja kwa video ile ile ya ngono ambayo ilikuwa ikimwonyesha dada yetu Amber Ruty akinoni hino, leo amefikishwa mahakamani. Kwenye line niko na mzee baba Mika, mnyapiaji wa Shilawadu wa ishu za kimahakama.
Hello?
Halo, mambo vipi?
Safi, vipi?
Poa poa, Soudy Brown hapa naongea, ndugu yako.
Ah, niambie kaka.
Nipe ripoti za mahakamani, ulikuwepo leo?
Eh, nilikuwepo mzee.
Ehe, Amber Ruty leo kaletwa mahakamani, imekuwaje?
Ah, bwana amesomewa, alikuwa yeye pamoja na jamaa aitwa Saidi Bakari wamesomewa makosa manne. Yeye ana makosa mawili, ana kosa la kufanya mapenzi kinyume na maumbile na kusababisha kusambaza picha za ngono kwenye magrupu ya WhatsApp. Alafu huyo Saidi Bakari Mtopali ana kosa la kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Kwa hiyo Saidi na Amber Ruty walifanya mapenzi kinyume na maumbile.
Amber Ruty pamoja na mpenzi wake Saidi walikuwa katika hali gani leo?
Amber Ruty anaonekana ni kama vile mtu ambaye ni mgonjwa kwa sababu anatembea huku anachechemea na pia ameshindwa hata kusimama, muda mwingi alikuwa amekaa. Yaani ni mtu ambaye anatembea kwa kuchechemea, ni mithili ya mtu ambaye ni mgonjwa hivi, afya yake kidogo dhoofu dhoofu.
Walisomewa mashtaka kwa pamoja au tofauti tofauti?
Ya, walisomewa mashtaka kwa pamoja, wote walisimama wakasomewa mashtaka yao. Amber Ruty akasema si kweli, huyo Saidi Bakari Mtolea naye akasema si kweli.
Baada ya kusomewa?
Na baada ya kusomewa walipewa masharti ya dhamana ya kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya shilingi milioni 15 kwa kila mmoja, na pia wawasilishe hati zao za kusafiria, yaani passport, na pia wasiende nje ya Dar es Salaam bila kuwa na kibali cha mahakama. Kwa hiyo katika masharti yote hayo ya dhamana wamekosa, kwa hiyo watapelekwa gerezani hadi hapo watakapotimiza, basi mahakama itatoa ruksa, wataachiwa kwa dhamana.
Sawa sawa. Kesi ya kina Amber Ruty imeahirishwa mpaka lini?
Kesi imeahirishwa hadi Novemba 12 mwaka 2018.
Aha, kama baada ya wiki mbili hivi.
Ya, kama baada ya wiki mbili ndio imeahirishwa. Kwa hiyo saizi wanasubiri kupelekwa gerezani.
Gereza gani? Segerea hiyo.
Hiyo inategemea na upangaji wa magereza kwamba wao ndio wataselect kwamba huyu apelekwe Segerea. Kwa mara nyingi wanawake yani hawawezi kuwapeleka pamoja. Kuna gereza ile ambalo watapelekwa wanawake, huenda ikawa Segerea, ile la kiume anaweza akapelekwa Ukonga. Kwa hiyo inategemea hapo na upangaji wa magereza wenyewe.
Hali ya mahakamani ilikuwaje? Watu walikuwa wengi ama?
Watu walikuwa wengi, walikuja ndugu na jamaa wa washtakiwa hao, wengine walikuwa wakilia, wengine walikuwa wakipambana kuhusu dhamana, lakini hao ndugu akina Amber Ruty na Saidi kwenye swala la dhamana hawakuwepo. Ilikuwa ya pilika pilika, ubize, huyu kaingia huku, huyu katokea huku, kila mtu akijaribu kufuatilia hali ya ndugu yake.
Ulifanikiwa kumgundua mtu yeyote wa karibu na Amber Ruty, labda mzazi wake au dada?
Kwa kweli hapana, sikuweza kumgundua, isipokuwa kuna ndugu tu ambao walionekana ni wa karibu sana. Pengine hao wanaweza kuwa ni ndugu zake kabisa, na mmoja nadhani ni kama dada yake, sijui. Wao ndio walikuwa na wa karibu sana, walikuwa wakihakikisha wanamfuatilia kila hatua, lakini kwa utambulisho wa kusema ni ndugu kabisa rasmi kama ni mama baba, hapana. Lakini kuna ndugu ambao walikuwa karibu kabisa wakiwa nao.
Amber Ruty na mwenzake walikuwa na mwanasheria?
Mwanasheria kwa mahakamani pale hakuwepo kwa maana hawakutambulishwa kama wana mwanasheria, kwa sababu hata ilipoulizwa swala la dhamana ni wao wenyewe waliomba, Amber Ruty aliomba kwamba anaomba mahakama impatie dhamana. Basi kwa sababu dhamana ni haki ya kila mshtakiwa na kesi yao inadhaminika, mahakama ikawapatia masharti ya dhamana, lakini hawakuweza kukidhi au masharti. Kwa hiyo wakili hawakuwa naye, isipokuwa kuna mtu tu ambaye ni wakili nahisi alitaka ajitokeze kuwatetea, lakini kwa kawaida ya kimahakama wakili anayetambulika kuwakilisha washtakiwa ni yule anayetambulishwa pale na mahakama rasmi.
You heard?